To urge the agencies of administration of justice, the Office of the IG, the Office of DCI, the Office of DPP, and internal security organs to investigate thoroughly and come to the root cause of who is kidnapping people and later they are found dead. The police say they are not the ones doing it. We want them to investigate and tell Kenyans who are these criminal elements in our midst. We shudder to get back to any situation yenye tulikuwa tunapata miili katika River Yala na kwingine. Serikali ya Kenya Kwanza iliahidi na inazingatia respect for human rights, ili tukomeshe hii mambo ambayo inaleta jina mbaya kwa nchi yetu. Lazima tuungane, tushirikiane, lazima tuwe kitu kimoja, ndio tueleweke, ndio pia tuweze kuzungumza na watu wengine. Na sisi kama viongozi wenu tulioko mbele, tumeamua kutembea pamoja ili kuhamasisha watu wetu.
It is our time to redeem our image and prove to this country that our numbers matter. Mambo matatu ya kufanya. Ya kwanza, tuhakikishe kwamba kila mmoja wetu ana kitambulisho, ana kadi ya kura. Yaani ekura ile ichanga ya 2027 omulia niyo mukhana uwulire okhola harusi.
Ile kitu mimi nimekuja hapa kwenyu kuwalilia, kuwaelezea ni mambo ya umoja wetu. Tumechekelewa sana miaka mingi tangu mwaka wa 1960. Wengine wanaita sisi maojimen, wengine wanatuita wapishi, lakini tunataka kuonyesha hawa wakati huu kwamba sisi tunaweza kuongoza nchi hii. Na nimeongea hata hapo mkiongea, mheshimiwa akiongea, namwambia spika, turudi kwa bunge, mambo ya kitambulisho turudishe ikuwe free. Mambo ya kitambulisho ikuwe free, ndio watoto wetu washike vitambulisho, ndio tuwaonyeshe hawa watu. Wangapi wanasema hiyo? Na kama mtashika vitambulisho na mpige kura bila kusimama kwa barabara ati mbeho shindu stiti kwanza niyo kupe kura. No, no, no. This time mja upase kura moja kwa moja. Na sisi, mimi na haki kwamba sisi tutachukua uongozi ya nchi hii baada ya Mheshimiwa William Ruto. Tukae na Ruto, tutengeneze Ruto sawa sawa, tupigie kura ya 2027 sawa sawa.
Ya hiyo jengo tumetumia zaidi ya shilingi milioni 20 za CDF. Shule ya Namasoli kupitia kwa usimamizi wa shule imeongeza kati ya shilingi milioni karibu 5. Tukamaliza jengo hilo ambalo liko na madarasa karibu 6, iko na library, iko na computer lab na iko na administrative offices ya principal, ya deputy, staff room na kila kitu. Rais wetu William Samoei Ruto anatujengea hospitali ya level 4 ya shilingi milioni 150. Rais pia amekubali ya kwamba barabara yetu ya kutoka Kuumbora pale Manyuli kwenda Doho kwenda mpaka Du iwekwe la, na amesema kwa muda wa miezi 3 mwenyewe atakuwa anakuja pale Manyuli ya kuanzisha hiyo barabara mwenyewe. Sasa tutafute mtu ambaye kwa kumsitu ama tuende na mtu ambaye ako na pesa? Tukae na rais ama tukae na yule mtu ya mlima?